Kuna uwezekano kwamba ndoa ya Lulu na mchumba wake Majizzo itakuwa imekaribia, na hii ni kutokana na kile ambacho Majizzo amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza akiweka picha ambayo inawaonyesha wakiwa kwenye ndege yeye pamoja na Lulu. Alafu kwenye caption akaandika comments zihusu ukumbi gani utatosha. Sasa unafahamu kwa hiki ambacho amekiandika, ukizingatia kuwa wawili hawa wameshavishana pete muda mrefu sana, pete ambayo kuna muda watu walikuwa wanamtania Lulu kwamba itaozea kwenye kidole, kidole kinapata kutu. Ni kejeli ambazo of course amekuwa akikutana nazo huko mitandaoni kutokana na kwamba ni muda mrefu sana umepita tangu zoezi la pete lifanyike na hakuna ndoa bado, au sio? So kwa hiki ambacho anakiandika Majizzo, inaonekana maybe kuna mkakati wa ndoa hii kufungwa hivi karibuni, kwa sababu Majizzo sio mtu wa mitandao sana. Muda mwingine amekuwa kama ataandika basi ni vitu ambavyo vinahusu kazi yake, lakini kuweka mambo yake binafsi ni nadra sana kumuona akifanya hivyo. So kwa yeye vile vile kuweza kuandika kitu kama hiki ambacho tunafahamu kinahusu maisha yake binafsi na mchumba wake Lulu, inawezekana kuwa wapo kwenye harakati za kufunga ndoa. Lakini utakumbuka hivi karibuni Lulu ameulizwa kwenye interviews nyingi sana ambazo amefanya, na akasema yeye na Majizzo maybe kuna vitu ambavyo kila mmoja anafanya vimefanya kidogo swala hili la ndoa liweze kuchelewa, lakini kama ni ndoa watu wasubiri, itakuja tu. Ila kilichosababisha kuchelewa ni kwamba wao kuna vitu ambavyo vilikuwa vinawazuia. Kila mtu ana sababu zake binafsi ambazo pengine zilikuwa zinafanya wasiingie kwenye ndoa vile ambavyo watu walitarajia, ama kama watu ambavyo wamekuwa wakilazimisha swala la ndoa kutokea. By the way, nasema kulazimisha kwa sababu ni namna ambayo Lulu amekuwa akipewa pressure sio tu mitandaoni, lakini pia hata kwenye interviews mbalimbali ambazo anafanya. So kwa hiki ambacho Majizzo anakiandika hapa, maybe harakati ama swala hili la ndoa liko njiani.
Yeah, inawezekana kabisa, na nafikiri wale ambao walikuwa wanajiuliza kwa muda mrefu kwamba hiyo pete vipi, mbona kama itapata kutu, majibu yao inawezekana yakajibiwa. Lakini wakati Majizzo anaposti akiwauliza watu kuhusu masuala ya ukumbi, upande wa pili ndugu zetu kina Billnass na Nandy, mambo tena kama vile mashabiki zao wanakuwa wana wasiwasi, umeona kwa kile ambacho Nandy amekiposti wajeusi. Lakini kwa Lulu naona inawezekana sasa furaha ya mashabiki zao kuona ndoa inafanyika ikatimia sasa kwa kile ambacho Majizzo amekiposti. Lakini pia inawezekana labda mambo ya ukumbi, pengine labda ni ukumbi wa vitu vingine shehe, ikawa sio harusi, ama ukumbi wa vitu vingine, sijui hata kuna labda sherehe za familia nini.
Sasa ni kitu gani ambacho pengine Majizzo atakiandika kinachomconnect yeye na hawa mashabiki wa mtandaoni? Unajua, kwa alivyoandika obviously anaelewa kwamba wengi wanafahamu kuwa wawili hawa ni wachumba, au sio? Na kama uchumba wameshapita kwenye hiyo stage ya uchumba ama wapo katika stage ya uchumba, basi kinachofuata ni ndoa. So sidhani kama ni mambo mengine ambavyo kama unasema yeye anaweza kuyashare huko mitandaoni, au sio? So mtazamo mkubwa ama kitu kikubwa ambacho hata watu wanakizungumza kwenye comments, hata wewe sasa hivi najua akilini mwako limekuja swala hilo la ndoa. So
Nafikiria itakuwa ni moja kati ya ndoa kubwa kuwahi kutokea Tanzania kwenye tasnia kabisa, yani ninavyoona, sio kabisa kabisa shehe.
anyway, wewe una mtazamo gani? Wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine mlikuwa mnatamani sana ndoa hii iweze kutokea pema iwezekanavyo. Share kwenye sehemu ya comments, alafu tuambie unaonaje sasa baada ya Majizzo kuandika kitu kama hiki kwenye akaunti yake ya Instagram.
Ya kweli.
Ukimaliza hapo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mi bado mzee, bado umri wangu unaruhusu, sina haraka ya kuoa, shida nini?
Wewe fanya mambo yaeleweke hapo, utazeeka hauna mke hauna mtoto.
Wewe ushaoa na umpata mtoto tayari?
Nani? Sina mtoto sina mke, lakini ninavyoona kina Majizzo hao wanakuwa wananitia moyo.
Wewe unasubiri nini? Kwa hiyo unaoa lini?
Nani?
Wewe.
Akipatikana tu jamani, mimi natangaza rasmi hapa kupitia story hii ya Majizzo na Lulu, natafuta mchumba.
Kuku anasema jamaa anajaribu kumwaga mtama kuwavutia kuku.
Kama unakumbuka Diamond alisema kwamba nilikoma wapi kwa Mimaz, na mimi natumia nafasi hii kwa story hii jamani, natafuta mchumba.
Anyway,